ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu, albid'u allati takunu bilkafani walkhuruji biljinazati, ni bid'a ambazo kwamba zinapatikana katika upande wa sanda ya maiti na pindi watu wanapotoka na jeneza au kile kitanda kwenda kumpeleka ndugu yetu kwa ajili ya kumhifadhi. Katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuianza khutba hii, lakini tuliweza kuangalia mambo 12 pekee. Leo insha Allahu Taala ningependa tuendelee na jambo la 13 kuhusiana na bid'a ambazo kwamba zinapatikana katika upande wa sanda na katika upande wa kutoka na maiti kwa ajili ya kwenda kumuhifadhi au kumzika. Wapenzi katika imani, kwa nini nimejaribu kustakiri? Kwa nini nimejaribu kuzama katika hili jambo kwa ndani zaidi? Kwa sababu, na sababu yenyewe, yoyote ambaye kwamba atakuwa anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akijua haya ni maasi ambayo kwamba anayoyafanya, pindi anapokumbushwa ya kwamba haya ni maasi anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kuna urahisi mtu huyu kurudi nyuma na kuweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia, akijua yale ni makosa, yale ni madhambi, yale ni maasi, alikuwa akimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kutubia kwenye maasi yale. Lakini mtu ambaye kwamba atakuwa amezama katika upande wa bid'a, akiwa anafahamu ya kwamba hizi bid'a anazozifanya ndiyo dini na ndiyo Uislamu ambavyo unavyotaka, mtu kama huyu ni vigumu kumtoa ndani ya bid'a kama zile, ambapo yeye anajua ni dini, anajua ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyu kuna uwezekano mkubwa akafa hali ya kuwa akiwa na imani potofu kama hiyo. Ndiyo maana najaribu kuzama na kustakiri katika mambo haya, watu waweze kunielewa na waweze kumuelewa Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha nini kuhusiana na masala haya ambayo kwamba yaliyozushwa katika dini. Tukienda katika jambo la 13, hamlul jinazati 10 khutuwatin, kulibeba jeneza au kubeba kitanda cha maiti hatua 10, min kulli janibin, kutokamana na kila upande, min jawanibiha al-arba'atu, kutokamana na pande zake ambazo ni 4. Bila shaka kile kitanda cha kumbebea maiti huwa kuna sehemu 4 za kushika au sehemu 4 za kubeba. Sasa kuna baadhi ya watu wana kasumba na wana itikadi ya kwamba inatakiwa kile kitanda cha maiti kibebwe na watu wanne. Watu wanne wale kila wanapopiga hatua 10, hatimaye anakuja mtu mwingine kuchukua na kubeba. Anapopiga hatua 10, anakuja mtu mwingine naye anabeba. Hiyo ndio hali halisi inavyokwenda. Tutaona bidaa hii hikima yao ni nini wanafanya watu kama hawa. Qala Sheikh rahimahullahu jalla wa ala, amesema Sheikh Albani, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, wastadalla lidhalika ba'dhu alfuqahai, na wametoa dalili kwa ajili ya jambo hilo baadhi ya maulama, baadhi ya wana fiqhi, bihadithin, kwa kupitia hadithi, man hamala janazatan, mwenye kubeba yule maiti, 40 khutwa, akabeba hatua 40, kufirat anhu 40 kabira, atakwenda kufutiwa kutokamana na ubebaji huo madhambi makubwa 40. Hii ndiyo hadithi ambayo baadhi ya maulama wanaitumia katika hawa ambao kwamba wenye kubeba kitanda cha maiti au wenye kubeba lile jeneza, ya kwamba anatakiwa mtu abebe hatua 10, wa upande wa kulia mbele na upande wa kushoto mbele, na upande wa kulia nyuma na upande wa kushoto nyuma, ya kwamba kila anapopiga hatua 10 basi anaachia mtu mwingine, kisha alafu anarudi tena anabeba hatua 10, yani zitakapofika hatua 40, kasumba waliokuwa nayo kwa kupitia hadithi hii potofu ya kwamba mtu anasamehewa madhambi makubwa 40. Wa hadha la yasihu, na hadithi hii wala haiswihi na wala sio sahihi. Nenda kwenye kitabu Ahkamul Janaizi lil Albani ukurasa 313 utakwenda kuipata hadithi hii ambayo wanayoitolea ushahidi kwayo ya kwamba haifai na wala haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. 14. Tuangalie jambo nambari 14, al-ibta'u fi sairi bil jinazati, jambo walilolizusha au kulizua ni kuenda taratibu wakati wa kulibeba lile jeneza kwenda kumzika ndugu yetu. Na haya ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa bid'a wanataka lile jeneza pindi linapokuwa linapelekwa kule makaburini kwa ajili ya kwenda kumuhifadhi yule ndugu yetu, tuende kama mfano tunavyompeleka bibi harusi nyumbani kwake. Na haya siyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, katika mienendo yake amelizungumzia vipi jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna, miongoni mwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-isra'u fi sairi bil jinazati, watu wanatakiwa wafanye haraka katika kuenda na lile jeneza ikiwa wamelibeba. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, asri'u bil jinazati, fanyeni haraka pindi mnapokwenda na jeneza. Fa intaku salihatan, likiwa jeneza hilo limembeba mtu mwema, yani mtu ambaye ni wa kheri, fa khairun tukaddimunaha alayhi, hiyo ni kheri ambayo mnawahi kumtangulizia yule mliombeba na kwenda kumuhifadhi. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tumelibeba lile jeneza, watu wanatakiwa waende mwendo ambao ni wa haraka. Ikiwa yule mwenzetu tuliyembeba na kwenda kumuhifadhi ni mtu wa kheri, ni mtu ambaye ni mwema, ni mcha Mungu, basi ni kheri ambayo tunaiwaisha kumtangulizia yule ambaye kwamba tunayekwenda kumhifadhi. Wa in yaku siwa dhalika, lakini ikiwa ni kinyume na hapo, maana yake tuliyembeba ni mtu wa shari, anatakiwa ende akaupate moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa sharrun tadaunahu an riqabikum, hiyo ni shari ambayo mnawahi kuiondoa kwenye shingo zenu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya masala wanayosema ya kwamba jeneza linatakiwa lipelekwe pole pole kwa mwendo ambao kwamba sio wa haraka, hii ni bid'a ambayo wameizusha na ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukiitaka hadithi niloisoma imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1315, Muslim kaipokea kwa nambari 944. Wa fi riwayatin ukhra, tukienda katika riwaya nyingine ya hadithi ambayo inazungumzia kumpeleka yule mtu kwa haraka kwenye kaburi lake. Rawa al-Bukhari, amepokea Imamu Bukhari, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asraa bil jinazati, alifanya haraka na upesi katika kulipeleka lile jeneza, hata taqatta'at ni'aluha, mpaka kanda zake mbili za viatu zikakatika. Siku gani hiyo? Yauma mata Sa'd ibn Mu'adh, ni siku ambayo alikufa sahaba huyu Sa'd ibn Mu'adh. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba yule maiti anatakiwa afanyiwe haraka, anatakiwa afanyiwe yani wepesi wa kumpeleka kwenye mahala pake, ili kama ni kheri ndiye akaipate, na kama ni shari tumeiondoa kwenye mabega yetu. Sio masala ya kwenda naye kama mfano wa bibi harusi. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Sairu A'lami Nubalai, mujalledi wa kwanza, ukurasa 287, utakwenda kuyapata maneno hayo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukienda bid'a nambari 15, atazahumu ala nashi, kusongamana katika tusi au kusongamana katika kukibeba kile kitanda cha maiti. Hadha minal bid'ati, hii ni miongoni mwa uzushi. Sijui kama tunafahamu kusongamana. Kusongamana maana yake ni watu kuwa wingi sana katika kulibeba lile jeneza, kiasi cha kwamba kila mmoja anang'ang'ania kushika lile jeneza, ndio anaona labda ataona amekwenda kumhifadhi na kumzika. Hii ni bid'a, wapenzi katika imani, watu kusongamana na watu kukusanyika kwa wingi katika kulibeba lile jeneza. Qala Sheikh rahimahullahu jalla wa ala, amesema Sheikh Albani, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, an Qatadata, kutoka kwa Qatada, shahidtu janazatan, nilishuhudia maiti, fiha Abu Siwari, katika wale niliowashuhudia wakiwa wamebeba maiti, mmojawapo akiwepo Abu Siwar, wa huwa Huraithu ibnu Hassan al-Adawi, na yeye akiitwa Huraithu mtoto wa Hassan al-Adawi. Fazdahamu ala sariri, hawa watu wakasongamana na kujumuika kwa wingi katika kulibeba lile jeneza. Faqala Abu Siwar, akasema huyu Abu Siwar, ambaye ni Huraithu ibn Hassan al-Adawi, atarauna haulai afdala, je, mnawaona watu hawa ni bora zaidi au ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au bora zaidi ni wafuasi na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini anauliza hilo swali? Kana arrajulu minhu, alikuwa mtu miongoni mwao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha raa mahmalan, pindi anapoona kwenye jeneza kuna sehemu ya kushika na kubeba, hamala, alikuwa anakwenda akibeba. Wa illa, na ikiwa hatopata sehemu ya kubeba kwenye kile kitanda cha jeneza, i'tazala, hujiondoa kwenye mkusanyiko ule, walam yuudhi ahada, na wala hamuudhi mtu yoyote. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini hebu leo turudi katika upande wa zama zetu. Lile jeneza pindi linapobebwa, watu wanasongamana katika hali gani? Watu hawana hata nafasi ya kukanyaga, shekhe. Ukikanyaga vibaya umemkanyagia mtu kiatu chake. Huoni kama huu ni mtihani? Haya siyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwani yule mtu ana uzito kiasi gani, kiasi cha kwamba watu wanne au nane hawawezi kulibeba lile jeneza, mpaka grupu la watu 20, 30 wanasongamana, wanalishika lile jeneza, watu wanakwenda, ndio wanaona kwamba huku ndo kwenda kumzika maiti. Mkusanyiko huu sio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo hapa anasema Sheikh Albani, fatazahumu ala nashi, watu kusongamana na kujumuika kwa wingi kwenye kitanda cha kubebea maiti, minal bid'ati, hili ni miongoni mwa uzushi, hakuna katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukienda katika jambo la 16, tarkul insati fil janaza, kuacha kunyamaza katika kumbeba yule maiti. Wa hadha yashmalu raf'a sauti, na jambo hili linajumuisha katika upande wa kuenua sauti bidhikri, kwa kupitia kumtaja Allah, wa tahadduthi nnasi ba'dihim ma ba'd, na kuzungumza watu baadhi yao kwa baadhi. Wa hadha ghalibun shai'un, na jambo hili mara nyingi limeenea. Yatahaddathuna, watu wanazungumza, wakaannahum la yashhaduna mayita, na ni kama kwamba wala hawamuoni yule maiti waliyembeba. Hii ni miongoni mwa bid'a ya kwamba unapobeba lile jeneza eti hautakiwi wewe kunyamaza, unatakiwa uinue sauti yako kwa kupitia dhikri, kwamba ni makosa ikiwa eti umenyamaza, na kunyamaza ndiyo mwenendo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili uweze kupata ibra na mauidha, uweze kuzingatia kilichobebwa ndani ya jeneza lile. Leo ni ndugu yetu fulani, wa ghadan akunu ana, na kesho nitakuwa ni mimi. Je, natakiwa kufanya nini nitakapotoka mahala hapa? Sasa leo wanasema ya kwamba haifai kunyamaza, eti watakiwa uinue sauti yako bidhikri, kwa kupitia dhikri, au baadhi ya watu kwa watu huwa wanazungumza. Na hili jambo mara nyingi limeenea katika jamii zetu. Leo namuona mtu amebeba jeneza au watu hata wako makaburini, Sheikh, wanashuhudia mwenzao pale anahifadhiwa, watu wanatia stori za bla bla. Anna al-Hasan al-Basri rahimahullah, hakika ya Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, qala, amesema, idha raaita ar-rajula, pindi utakapomuona mtu, yatakallamu fil maqabiri, anazungumza katika makaburi yale, bikalami dunia, anayazungumza maneno kuhusiana na dunia, fa'lam, jua mtu huyo, anna qalbahu qad mata, hakika ya moyo wake umekufa. Ukimuona mtu yuko makaburini, Sheikh, Watu wanazika, yeye anatia stori ambazo kwamba zahusiana na ulimwengu, ambazo kwamba zahusiana na dunia. Hasanul Basri anasema jua mtu huyo moyo wake umekufa, maana yake haumjui na wala haumtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli tunayashuhudia, si ni maimamu? Tunapokwenda pale mazishini utaona watu wamekaa, tena mbaya zaidi wengine wanakaa juu ya makaburi. Watu wanatia story shekh, za mpira, za ulimwengu, za na kuendelea. Haya ndugu zangu katika imani, hayafai mahala pale tunapokwenda tukaweza kutia stori ya mambo ya kidunia. Tukienda katika jambo la 17, aljahru bidhikri, kudhihirisha ile dhikri, au biqiraati alquran, au kuisoma Qurani, au alburdati, au kupitia kitabu chao ambacho kinaitwa Burda, au dalailil khairat, au kuna kitabu chao pia kinaitwa Dalailul Khairat, yani dalili za mambo ya kheri, au alasmail husna, au kwa kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Ndio mpaka wametunga kitabu kinaitwa Asmaullahi Alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mazuri. Sasa kuna baadhi ya watu wana masala kama haya, wanapokuwa wanakwenda kuzika wanasoma Burda. Nyinyi hamwezi kufahamu, lakini ukienda katika mambo ya bid'a, ukimuuliza mtu ambaye anadili na mambo kama haya, Burda ni nini, atakwambia. Na ukimuuliza pengine ya kwamba Dalailul Khairati ni kitabu gani, atakwambia. Na ukimuuliza Asmaullahi Alhusna atakwambia. Lakini leo sisi tunachokijua mara nyingi ni wasila tu shafi, Allahu ya Allahu ya Allahu, na uendelee mwenyewe umalize huko, ya maja alqasid ya gauthahu. Tuelewana vizuri eh? Watu wanayafahamu hayo mambo, wanasoma pale na huku wanakwenda kumzika maiti kama yule. We baba, ni hadithi gani ambayo kwamba iliyokuambia uyafanye hayo? Na watu wana khushuu Sheikh, watu wana imani, watu wameingiwa na roho ambayo kwamba ni ya huruma, wakiona ya kwamba ndio Uislamu wenyewe huo, si Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna Abu Bakari wala Umari wala Uthman wala Ali. Wakati wanakwenda kuzika wanasoma Asmaullahi Alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mazuri. Hakuna. Mwenyezi Mungu kweli ana majina mazuri, na Allah amesema tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia majina yake mazuri. Hapo sio mahala pake, hufai kulifanya jambo kama hilo. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullahu jalla wa ala, amesema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, la yustahabu, wala haijapendekezwa rafu sauti, katika kuinua sauti, ma'al jinazati, watu wanapobeba lile jeneza, la biqiraa, sio kwa kusoma Qur'ani, wala dhikrin, wala kumtaja Mwenyezi Mungu, wala ghairi dhalika, wala kinyume na hayo. Hadha madhhabu al-a'immati al-arba, haya ndiyo madhehebu ya viongozi wetu wanne. Wa huwa al-ma'thuru ani salafi min as-sahabati wat-tabi'in, na ndiyo jambo ambalo limepokelewa kutoka kwa masahaba na wale ambao ni tabi'in. Wala a'lamu fihi mukhalifa, na wala sifahamu katika masahaba na upande wa maulamaa ambao ni wanne kwamba wamekhtalifiana katika jambo hili. Haifai kuinua sauti watu wanapolibeba jeneza. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa libni Taymiyyah, utakwenda kupata kwenye mujalladi nambari 24 au kitabu nambari 24 ukurasa 294. Waqala Ibn Taymiyyah aidan, na amesema Ibn Taymiyyah kwa mara nyingine, kana almayitu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa maiti katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakhruju bihi rijalu, wanatoka naye wanaume, yahmilunahu, wakiwa wamembeba, ila almaqbara, mpaka kwenda makaburini. La yusri'una wala yubtiuna, hawaendi mwendo wa haraka zaidi wala hawaendi mwendo wa polepole.
Maana yake wapo kati na kati. Bal alaihimus sakina, bali wanapombeba na kwenda naye kumstiri na kumhifadhi wana utulivu, maana yake wakiwa wapo kimya masahaba wale. La nisaa maahum, hawapo pamoja na wanawake. Wala yarfauna aswatahum, wala yarfauna aswatahum, na wala hawaenui sauti zao masahaba. La biqiraatin, sio kuenua sauti zao kwa kusoma Qur'ani, wala ghairiha, wala mambo mengine. Wa hadhihi hiya sunna, na hii ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, biittifaqi almuslimina, kwa kuwafikiana maulama au wanachuoni wa Kiislamu ya kwamba haifai kuenua sauti watu wakiwa wamembeba maiti kwenda kumzika. Nenda kwenye kitabu Al-Mustadrak Majmu'ul Fatawa mujalladi wa 3 au kitabu nambari 3 ukurasa 146. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.